Polisi katika eneo la Juja huko Kiambu wanamtafuta dereva na kondakta wa matatu moja kwa madai ya kumrusha mwanamke mmoja nje ya gari hilo kwa utata wa nauli. Judy Wanjiku alifariki siku moja baada ya tukio hilo alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya Thika Level 5 na sasa familia yake inadai haki.
Ni mmoja wa wasafiri waliokuwa kwenye matatu iliyokuwa inasafirisha abiria kutoka Nairobi hadi Mwea, kaunti ya Kirinyaga, siku ya Jumamosi, akisimulia yaliyomsibu marehemu Judy Wanjiku aliyekuwa kwenye safari hiyo. Wanjiku anasemekana kurushwa nje ya gari hilo katika eneo la Juja, nje tu ya kituo cha polisi cha Juja, baada ya mgogoro kuhusu nauli kuzuka kati yake na kondakta wa gari hilo.
Kutoka mkono yake alikuwa amepaki gari hapa. Kutoka mkono yake alikuja akashika madamu. Madamu alikuwa amekaa kiti ya mbele, alikuwa anamrusha. Unaona? Ndio si tukafika. Kufika dereva akarudi, akawasha gari. Na unaona madamu alikuwa hapo na mimi niko hapo. Saa mlango ndio ilitugonga. Yeye aligongeshwa hii pavement, mimi nikagongeshwa chini.
Mwenda zake aliabiri gari hilo katika steji ya Kenyatta Road eneo la Ruiru akiwa na nia ya kwenda Mwea, lakini akiwa ndani ya gari wakatofautiana na kondakta kuhusu nauli aliyoitishwa, akilalamika kuwa ilikuwa ya juu sana. Na hapo ndipo dereva na kondakta wake walisimamisha gari na kumrusha nje kwa kutumia nguvu hadi akapata majeraha yaliyosababisha kifo chake.
Vile nilikuja hapa nilipata kama alikuwa amefaint vile nilielezwa, alafu akaanza kustabilize nikiwa tu hapa, nikamchukua tukaenda hospitali. So vile nilimpeleka hospitali tukapewa some painkillers na some, tulipewa painkiller kidogo na madawa kidogo. Kaenda nyumbani, akabishiwa kidogo na mtoto wangu mdogo, akaitwa, hakuitika. So bibi yangu akafungua mlango akapata amelala chini, hakuwa anajisikia, unconscious. Nikapigiwa simu juu nilikuwa nimetoka kwenda kazi. Nikakuja nikampeleka hospitali. Kumfikisha hospitali Thika level 5, nikaambiwa na daktari ameaga.
Marehemu alitibiwa mwanzo katika hospitali ya Equity Afya huko Juja na baadaye katika hospitali ya rufaa ya Thika alikofariki siku moja baadaye. Familia yake sasa inalilia haki ikisema kuwa alikuwa tegemeo kuu kwao.
Ni breadwinner wa familia, sababu alikuwa kazi mzuri sana hapa Equity ya Ruiru, na alikuwa anashikilia wazazi wake sana, na sababu yeye ndo yeye the only girl kwa hiyo familia, family inahuzunika sana, na tunaomba polisi wafuatilie.
Gari lililosababisha ajali ambalo linasimamiwa na chama cha ushirika cha Memba kwa sasa linazuiliwa katika kituo cha polisi cha Juja, huku polisi wakiendelea kuwasaka dereva na kondakta ambao walitoweka baada ya kisa hicho.
The driver is Stanley Mwaura Macharia, Stanley Macharia Wanjiku, who is so far at large. But we are making all efforts to make sure that he is arrested and we get his statement and to understand what transpired during that incident. So far, we have not gotten the name of the tout, but we believe once we get the driver, he'll be able to tell us the details of the tout. And we are appealing to the members of the public and also the suspect, one Stanley Macharia, to either surrender himself to any police station that is near him or surrender himself to Juja Police Station.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.